Na Waluya, Wakikuyu wanabaki. Sisi tunapunguzwa namba, Wakikuyu wanaongezeka. Sasa raundi hii baba amesema hakuna maandamano, ako na plani nyingine, na hiyo plani sisi hatujui. Akituambia hiyo plani tuko tayari kufanya, bora atokee tu aseme. Hata leo akisema tu plani yangu ni 1 2 3, Mr. Speaker, tuko tayari kufanya kulingana na venye Kenya iko saa hii. Na nikimalizia Mr. Speaker, William Samoei Ruto aombe sana, apige magoti, afurahie sana, kwa sababu Raila Odinga amesema hakuna maandamano. Kama Raila Odinga angeleta maandamano hii round, mimi nataka niashue William Samoei Ruto, hata ungeshindwa ungepanga maskari namna gani? Kwa sababu wananchi wako na njaa, wananchi wamechoka, wamechoka na uongo, wamechoka na porojo, wamechoka na udaku. Mimi sijaiona president ambaye anatoka nje anatumia 200 million na anarudi mikono mitupu, hana hata 10 bob. Tena anaenda kwa ile hazina anachukua, anatoka akirudi hana hata shilingi 20. Mr. Speaker, wakati wa maandamano Gachagua alitangaza kutoka saa 2 mpaka saa 7, alisema ni karibu 3 million zilikuwa zimepotea ama ni 200 million zilikuwa zimepotea. Mbona hii wakati maandamano haiko hawatutangazii zile pesa zimeingia? Mbona Gachagua hajatokea kwa media kusema yenyewe maandamano haiko, tumeingiza 4 million, 200 million ama 400 million? Sasa hiyo amenyamaza, ni kukula tu. Sasa Gachagua kazi yake ni kuvaa makoti ambayo inamshika saa hii, lakini amebakisha kitu moja. Naomba Gachagua, ile kitu umebakisha, uende jimu ya tumbo. Kuna jimu ya tumbo, upunguze tumbo. Tumbo ni kubwa, inafunika mshipi. Yaani wewe na Musalia Mudavadi mnang'ang'ana kunona, mnakula mali yetu, tumbo ndio zinanona. Punguzeni kukula na mwende jimu ya tumbo, msiharibu pesa yetu. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii bunge ya Jacaranda sisi tunaweza sema sisi ni mashujaa, kwa sababu Mr. Speaker, unakumbuka watu wa UDA wale ambao tulikuwa nao hapa tukipiga kampeni, walisema ya kwamba hii bunge venye Ruto amepita akawa president itafungwa. Wakasema Raila Odinga hawezi fanyia William Samoei Ruto maandamano. Tumefanya maandamano mara mingi, although Ruto amekuja akakata mti yetu, lakini bado tunaendelea, bado sisi tunang'ang'ana, bado tutapigania haki ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tunapoongea tunaongea kwa niaba ya Wakenya, hatuongei kwa niaba ya sisi, tunaongea kwa niaba ya Wakenya wale ambao walipigia Raila Odinga. Mambo ingine, Mr. Speaker, mimi nauliza huyu Ruto wakati ako nje na amesikia Moses Kuria akisema ya kwamba wananchi wachimbe visima, kama yeye president amechukua hatua gani kwa Moses Kuria?
Wacha nijibu hiyo.
Kwa sababu hiyo ni kuchekelea Wakenya. Maisha imepanda na CS mzima anasema mtuonyeshe visima tuchimbe ya mafuta. Hapa Tanzania mafuta ni bei rahisi, Uganda ni bei rahisi, Somalia ni bei rahisi. Mafuta imechimbwa hapa Turkana imeshinda hata Wakenya, imeshinda Ruto kutengeneza hiyo mafuta. Mafuta inatoka sijui nasikia inaoshwa hapa Mombasa ndio ikuwe mafuta kamili. Inaoshwa Mombasa. Museveni mafuta yake inapita hapa Kenya ikienda Uganda. Ati hapa Kenya mafuta ni bei kali, Uganda ni cheap.
Ati tukiulizwa Ruto analeta Subaru. Tukiulizwa Ruto anaweka DCI Jacaranda. Tukiongea Ruto anatuma watu anasema tutakufinya. Mimi naulizanga nikirudia, Ruto leo ukinifinya, na wewe pia utapatana na mwanaume wa kukufinya. Kwa sababu gani? Moi alifinya watu wengi wakiwa na Bioti. Leo hii Bioti Raila alimzika. Wale mapresident ambao waliibia Raila wote, Raila amezika. Anangojea kuzika President Mumo. Raila hakufi sahi. Wewe ukifanyia Raila mabaya, shauri yako. Angalia wale watu ambao wametesa Raila kwa election. Tuanze na Kikwete. Alikufa akiwa kama anakula mafi. Weka Moi. Moi alikufa kama wanatoa maji kwa miguu, wanavuta na shindano ndio miguu ipumue. Angalia Kibaki, mwendazimu. Alikufa akiwa mwendazimu. Siwadanganyi. Kibaki amekufa akiwa mwendazimu. Angalia Chebukati, ako Germany kwa mashine ya oxygen. Akitoka kwa hiyo mashine atakuwa mwendazimu, alafu akufe. Angalia Isaac Hassan mwenyewe amekuja Citizen akasema Raila alishinda kura. Huwezi ibia Raila, ufanyie Raila mabaya ukue sawa. Angalia yule askari alipiga gari ya Raila Odinga marisasi. Saa hii ako hospitali, nyama inatoka kwa matako ikianguka, wakikata nyama ya ng'ombe wakiunganisha. Alafu wewe unacheza na Raila wewe. Kama Ruto mwenyewe amejaribu kuua Raila akashindwa, wewe utacheza aje na Raila? Na ndio unasikianga Ruto akisema huyu mzee ni mchawi. Raila ni spirit. Raila mwenyewe ashakufa kitambo. Mungu ametuachia spirit linatuongoza hii Kenya. Na hii spirit ikiondoka, tutakuwa na shida kubwa katika hii Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo. Saa hii Raila Odinga Mungu tafadhali na kuomba Mungu, ukichukua Raila Odinga hata pia mimi unichukue. Juu ukichukua Raila jioni, Ruto ananikujia asubuhi. Unajua mimi Ruto ananiogopa kwa sababu Raila ako bado. Lakini Raila akiondoka, Ruto ananikujia. Kwa hivyo Mungu nakuomba upee Raila Odinga miaka mingi. Na pia wewe mtu wa UDA ambaye uko hapa, na kuhakikishia hii Kenya mwenye amelinda saa hii, mwenye anafanya unapumua saa hii, kulingana na hii uongozi ya Ruto ni Raila Odinga. Hata si Martha Karua. Sio huyo Kalonzo Musyoka mnasema Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Raila Odinga anatokanga anaenda nje. Mshaiona Kalonzo ameweka rally? Mkutano ameweka mkutano kubwa, kama si kwenda kwa kanisa na kuongelesha watu. Raila Odinga ndiye amelinda hii nchi. Kwa hivyo Raila Odinga akiondoka, sisi pia tujitayarishe kuondoka, kwa sababu Ruto ni hatari. Kama alipiga gari ya Raila marisasi 14, 14 bullet, 14. Raila na yeye amegeuka inzi.
Amegeuka hivi.
Utaua inzi. Inzi ikiwa kwa hewa unaweza ua.
Wamechoma.
Kwa hivyo mchungane na huyu Ruto na mheshimu Raila Odinga. Watu wa Mount Kenya, na waomba mkitaka hii heshima idumu, mheshimu Raila Odinga. Lakini mkitaka tupelekane, kosesheni Raila Odinga heshima, tutasumbuana. Kwa hiyo Mr. Speaker, mimi nitafungia hapo, nimeongea sana, mtu mwingine akuja aongee pia.